Kwanza niwakaribishe kwa mara nyingine waandishi wa habari kwa sababu wamekuwa ni nguzo yetu muhimu sana pale tunapohitaji kuwapa taarifa wanachama wetu pamoja na Watanzania kwa ujumla. Huwa mara nyingi tunawatumia wao ili kupeleka salamu zetu kwa wanachama au kwa Watanzania kwa ujumla. Ndugu wanahabari na ndugu wanachama, kwa majina mimi naitwa Shahada Isa, ni mwanachama wa CUF chama cha wananchi mpaka sasa ninavyozungumza. Na kwenye chama cha CUF nimeshika nafasi mbalimbali, na nakumbuka vizuri nafasi yangu ya mwisho nimekuwa afisa kwenye kurugenzi ya haki za binadamu pale ofisi kuu, kabla hatujaondolewa mimi na mwenzangu Salma kwa kusimamia ukweli. Kama mnakumbuka vizuri ndugu zangu wanahabari, kwenye chama cha CUF kumekuwa na migogoro mingi sana, ambayo kuna mgogoro mmoja ambao ulikuwa ndo mgogoro mkubwa kati ya Maalim Seif na Profesa Lipumba, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema Maalim Seif Sharif Hamad kwa sababu ametangulia mbele za haki. Baada ya pale kumekuwa na migogoro midogo ambayo mara nyingi imekuwa inakiathiri chama chetu. Sisi kama wanachama tulikuwa na majukumu ya kupima uwezo wa chama chetu kwa sasa na siasa za Tanzania. Baada ya hapo tumefanya mashauriano mbalimbali namna gani tunaweza kukijenga chama chetu ili kiweze kwenda, kwa kuwashauri viongozi wakuu wa chama namna gani wafanye. Lakini mimi binafsi nimeshiriki kufanya kikao na katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Hamad Masudi, na nimezungumza naye zaidi ya masaa 2 nikimshauri namna gani tunaweza kutoka hapa tulipo. Lakini pamoja na hayo bado viongozi wakuu wameshindwa kusikiliza ushauri wa wanachama ambao kwa kila mmoja wetu alipeleka kwa njia mbalimbali, aidha kwa barua au kwa message au kwa mdomo. Mpaka kufikia hapa, maana yake tumetumia njia nyingi ambazo zingeweza kutusababisha leo tusiwe na presi hii. Presi hii ni zao la kuwa na viongozi ambao hawawasikilizi wanachama wao, hasa katika ujenzi wa chama. Sasa baada ya tafakari ya kina, tumekuja na baada ya kukaa na wanachama wetu ambao wanatuunga mkono, tumekuja na tamko letu ambalo suni nitalisoma, na naomba kwa ruhusa yenu nianze sasa kulisoma tamko hili ambalo linasema: taarifa kwa umma. Linaanza: ndugu zangu, ndugu wanahabari, karibu sana katika ukumbi huu wa Garden hapa Mwananyamala ili muweze kutufikishia taarifa yetu kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla. Ndugu wanahabari, kama mnakumbuka vizuri, CUF chama cha wananchi kimekumbwa na migogoro ya mara kwa mara, hali ambayo inasababisha chama kukosa nguvu Tanzania bara na Zanzibar. Migogoro hiyo imekuwa inasababishwa na viongozi wa juu, aidha kwa maslahi binafsi na tamaa za uongozi, tena kwa kuvunja katiba na kanuni za taasisi ambazo ndizo mwongozo wa taasisi yoyote. Ndugu wanahabari, mtakumbuka vizuri mwaka 2019 mkutano mkuu wa taifa ulipitisha mabadiliko ya katiba ya chama ambacho ndicho chombo chenye mamlaka ya kupitisha au kufanya mabadiliko ya katiba ya chama kwa mujibu wa ibara ya 79B. Baada ya mkutano mkuu kupitisha mabadiliko yale, lakini cha ajabu, baada ya kuchapwa kopi za katiba toleo la 2019, kwa maana ya hii toleo jipya la 2019, mara nyingi tunaliita ni toleo la Lipumba, sio la chama. Baada ya mkutano mkuu kupitisha mabadiliko yale, lakini cha ajabu, baada ya kuchapa kopi za katiba la toleo 2019, baadhi ya vifungu viliondolewa. Mfano ni kifungu kidogo cha pili kwenye ibara ya 88, 86 na vingine kuongezwa. Lakini mtakumbuka pia Baraza Kuu kupitia Lipumba liliwafukuza wajumbe saba wa chama wakiongozwa na Abdul Juma Kambaya, pili Chande Jidawi, lakini namba tatu alikuwa Mtumwa Ambari, namba nne Vifaa Mohamed, namba tano alikuwa Bi Hamida, namba sita Mohamed Vuai na namba saba alikuwa Ali Makame, kinyume na katiba ibara ya 102, pia bila sababu za msingi.
Chama kupitia mwenyekiti Lipumba kimekuwa na utaratibu wa hovyo wa kuwafukuza viongozi wenye uwezo wa kukipambania chama na kuwaacha viongozi mizigo ambao hawajui hata historia ya CUF, na hii ni kutokana na kutofautiana mawazo, mitizamo katika baadhi ya mambo ya kitaasisi. Lakini pia maamuzi ya CUF chama cha wananchi yamekuwa yanafanywa na mtu mmoja ambaye ni Lipumba na sio vikao vya chama. Hivyo inapelekea CUF kuwa kampuni binafsi ya mtu na kuacha malengo ya awali ya kuwapigania Watanzania wote kupitia kauli mbiu yake ya haki sawa kwa wote. Ndugu wanahabari, mtakumbuka pia kama tendaji wilaya ya Kinondoni iliondolewa kinyume na katiba ya chama, ambapo katiba ya chama toleo la 2014 ni kamati tendaji taifa pekee ndiyo yenye mamlaka ya kuvunja kamati tendaji za wilaya kwa mujibu wa katiba ibara ya 85 kifungu kidogo cha 13. Baadaye waliongeza kifungu cha 86B kuipa kamati ya uongozi mamlaka ya kuvunja kamati tendaji za wilaya wakati mkutano mkuu haujapitisha kipengele hicho cha 86B. Ndugu wanahabari, mtakumbuka pia katibu mkuu aliyopita Mheshimiwa Harubu Shamis aliondolewa katika nafasi yake kinyume na katiba na nafasi yake kuchukuliwa na Hamad Masudi ambaye alijiunga na CUF siku chache akitokea ACT. Baada ya mambo yote kutokea, tuliamua kupeleka malalamiko yetu kwa msajili. Barua za malalamiko ziliandikwa na mtu mmoja mmoja kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa pamoja na wale wajumbe 7 ambao waliondoshwa kwenye chama. Wengine waliopeleka malalamiko kwa msajili ni pamoja na Mheshimiwa Sinei Juma ambaye alikuwa ni mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya katiba, ambaye naye alipeleka malalamiko yake kwa msajili kwamba katiba iliyotolewa haikupitishwa na mkutano mkuu wa taifa. Aidha, waliokuwa wajumbe wa kamati tendaji Kinondoni pia nao waliandika barua za malalamiko kwenda kwa msajili wa vyama, lakini mpaka sasa ni zaidi ya mwaka ofisi ya msajili imeonyesha ni ofisi ya Lipumba, anaitumia anavyotaka. Kila ukipeleka malalamiko yanayomuhusu mwenyekiti Lipumba yamekuwa yanatupwa kapuni. Hivyo watu ambao wana haki kukosa wapi wakimbilie? Na hadi sasa hakuna majibu yoyote yaliyotolewa na ofisi ya msajili kuhusu malalamiko hayo. Kwa mujibu wa sheria namba 5 ya vyama vya siasa, ofisi ya msajili ndio yenye mamlaka ya kushughulikia migogoro, changamoto za vyama na kuitatua kupitia maamuzi na kutoa maamuzi kupitia katiba za vyama husika. Bahati mbaya kabisa, msajili wa vyama vya siasa ameruhusu katiba toleo la 2019 kwa maana ya hii lifanye kazi wakati haijakidhi vigezo na masharti. Hivyo pekee inatupa wasiwasi kwamba msajili wa vyama hatendi haki kwa makundi mengine pale linapokuja anayelalamikiwa ni Lipumba pamoja na taasisi yake. Yapo mambo kadhaa msajili amejaribu kushughulikia kwa haraka sana. Mfano ni pamoja na swala la chama cha NCCR Mageuzi na James Mbatia. Nadhani swala hili msajili alishughulikia haikuzidi mwezi mmoja, tayari likawa limetolewa maamuzi yake. Mbali na mambo hayo kikatiba, lakini kumekuwa na chuki, fitna, hali inayopelekea umoja na mshikamano ndani ya chama chetu kutoweka na sisi wengine kuonekana kama maadui katika chama chetu na kusababisha kutukosesha fursa za kikatiba kama kugombea nafasi, kuchagua, kuchaguliwa, ukizingatia kuna uchaguzi unaoendelea sasa. Ndugu wanahabari na ndugu wanachama, kutokana na sababu chache nilizozitaja hapo juu zimefanya chama cha CUF kupoteza malengo ya kuasisiwa kwake na kupoteza mvuto kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla. Hivyo basi, sisi wanachama tuliokutana hapa leo katika ukumbi huu wa Garden, baada ya kutafakari kwa kina, tumeamua kwa pamoja kujivua nafasi zetu kwa wale ambao wana nafasi ndani ya chama na kujiondoa rasmi katika chama cha wananchi CUF leo tarehe 23 mwezi wa pili 2023.
Haki!
Na baada ya tafakari kwa kina tutatoa taarifa rasmi ya wapi tutaelekea. Nakumbuka, narudia, kutokana na sababu ambazo chache tulizotaja hapa kwenye press release zimefanya chama cha CUF kupoteza malengo ya kuasisiwa kwake na kupoteza mvuto kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla. Hivyo basi, sisi wanachama tuliokutana leo hii Baada ya kutafakari kwa kina, tumeamua kwa pamoja kujivua nafasi zetu kwa wale wenye nafasi ndani ya chama na kujiondoa rasmi katika chama cha wananchi CUF leo tarehe 23 mwezi wa pili 2023. Na nakumbuka vizuri Mheshimiwa Salma hapa alisema tutatoa mwelekeo wa wapi tunakwenda, lakini naomba nikuombeni, baada ya presi hii ya leo tutakaa na kuzungumza na wenzetu ambao walifukuzwa chama kuona namna gani tunaweza kujadiliana na wapi tuelekeze nguvu zetu kwa ajili ya kwenda kujenga Tanzania yetu na kujenga nguvu kwenye chama hiko ambacho kina malengo ya kuwapigania Watanzania. Tunawashukuru sana kwa kutusikiliza.